Hasan al-Basri ana maneno anasema, la takunu min qaumin kharaju min ad-dunya wama lahum min al-hasanati, usiwi mtu mpumbavu katika dunia uondoke ilhali kwamba ukaacha ukaondoka duniani huna jema hata moja ambalo utakalotajwa nalo baada ya wewe kufa. Usikubali utumwa huu ndugu yangu Muislamu. Yaani wewe unaondoka duniani watu wanasema ah, subhanallah, afadhali yule aliondoka imekuwa ni vizuri sana, kwa sababu yule sifa zake alikuwa ni mdhulumati, alikuwa mwizi, alikuwa mlevi, alikuwa mjanganyaji, alikuwa subhanallah, alikuwa mzinifu na sifa hivyo. Na yule bwana alikuwa na sifa moja mbaya sana, alikuwa na sifa ya liwadhi kwa wanamume na kwa wanawake. Huu ni mtihani sana. Sikubali kuondoka na hali hiyo duniani. La takunu, Hasan Basri anasema usiwe miongoni mwa watu ambao kharaju mina dunya, wameondoka katika dunia, wama lahum min alhasanat, hawana lolote jema ambalo wao watakwenda nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usisubirie kwamba wewe ufanyiwe kwamba ito ukifa mashekhe watakusanyana watasoma khitma. Khitma hii haiwezi kufuta dhambi ya zina. Zina min kabair, ni katika madhambi makubwa mazito. Khitma haiwezi kuficha wewe kama unafanya liwati ya subhanallah. Haya ni madhambi makubwa, hayafutiki mpaka utake toba kwa Allah. Annasu musafiruna ila Allah mahama kana, ukitaka usitaki, wewe mwenyewe utasafirishwa na kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya mwisho Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, emu iogopeni siku ambayo nyinyi wanadamu turjauna fihi ila Allah, ndani ya hiyo siku kila mmoja atakuwa na uzito wa kupelekwa na kurejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turjauna, mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu hurudi, unarudishwa ukiwa na tumai zako, unarudishwa ukiwa na mipango yako, unapelekwa kwa Allah. Ndio kesho umesainiwa cheki ya milioni 100, usiku unaingia kulala, ghafla pressure inapanda, mahiliyatun idha istafhala daun wa hara at-tabibu yaisu al-habibu wajaat sakratu al-maut bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Malala ndani cheki ya milioni 100 umewekewa hapo. Kesho unasema ah, kesho alhamdulillah, jambo la kwanza nikiamka asubuhi tu na kwenda kuchukua V8 au na kwenda kununua RAV4 au na kwenda kununua kadha wa kadha. Wallahi usiku inakuja amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Intabih ibadallah, zindukaneni Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema innama mathalu alhayati dunya kamai anzalnahu minas samai. Haya maisha duniani mfano wake ndugu zangu Waislamu ni kama mvua au maji ambayo Mungu anayoyateremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardu mimma yaakulu an-nas wal an'am. Mvua hiyo ikaja hapa duniani ikapiga ikachanganyika na ikatoa mimea ambayo ndiyo unapatikana uhai wa binadamu na wanyama. Huu ni mfano Mungu anakuambia haya maisha. Haya maisha ambayo wewe leo humjui Mwenyezi Mungu, hutaki kumtii Mwenyezi Mungu, unafanya dhulma, unanyang'anya, hujui sala, kwa maana unasema kana kwamba hapa duniani ndiyo mwisho. Sasa huyo ambaye aliumba hayo maisha anakupigia mfano, innama mathalul hayati dunya, mfano wa maisha haya duniani. Ini adatul hasr, dhibiti maneno yajue, kama in anzalnahu minas samai, ni kama mvua unayoiona tu inateremka, ina mvua inapiga inakuja wapi? Ardhi. Fakhtalata bihi nabatul ardu mimma yaakulu an-nasu wal an'am, mvua hiyo ikapiga ikaotesha mimea, hiyo mimea ndiyo kupatikana uhai wa binadamu na wanyama. Ndio mfano maisha haya. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, thumma idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Subhanallah, mvua ikapiga. Yule mkulima sasa baada ya kuona mvua imepiga, akaona mimea yake imeota vizuri, mimea ikatoa ya rangi ya kijani, mimea ikaleta picha iliyokuwa nzuri. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Adhanna huna yufidu ala ma'na al-yaqin.
Akayakini yule mkulima, sasa kwa hii mimea yangu ilivyokuwa hivi imekuwa mizuri, sasa nayakini kwamba kesho nakwenda kuvuna mavuno yaliyokuwa mazuri. Mkulima amekaa zake usiku, anajua kwamba kesho nakwenda kufanya nini? Kuvuna. Kashawaambia wanunuzi, wanunuzi kesho njooni mchukue mzigo. Wanunuzi wote tayari wameshatayarisha pesa na nini na kila kitu. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, yule mkulima au wale wakulima wanayakini kesho wanakwenda kuvuna shamba lao. Nini kinachotokea? Mwenyezi Mungu anasema ataha amruna lailan au nahara, tahamaki ikaja amri ya Mwenyezi Mungu ya adhabu usiku. Amri ile ikaja usiku, amri hiyo ikawa ni amri ya mvua. Subhanallah, mvua ikapiga, subhanallah, ikaja mvua kuwa kubwa, subhanallah, mvua ile ikaja likapetua shamba lote ya subhanallah. Ataha amruna, ikaja amri ya Mwenyezi Mungu ya adhabu. Amri hiyo lailan au nahara, amri hiyo ikaja mchana au usiku. Faj'alnaha hasidan kaan lam taghna bil amsi, amri ile ikaja ikalipatia shamba, shamba lile likatolewa mazao yote, utadhani kama jana halikuwepo shamba hilo. Mwenyezi Mungu anamalizia anasema kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopambanua dalili zake kwa watu wenye kufikiria. Emu watafute wale waasisi ambao wao walikwenda kutafuta kiwanja cha msikiti, wapo hai duniani? Hawapo. Kaan lam taghna bil amsi, utadhania hata kama jana au process ya kuzifanya wao. Huu ndio mfano wa maisha yako wewe mwanadamu. Annasu musafiruna ila Allah. Jua kabisa kwamba kila kitu na kila wakati dhambi yote unaifanya, lakini jua kwamba wewe utasafirishwa na kupelekwa kwa Allah. Kwa hiyo Mtume akasema ikhtanim khamsa kabla khamsi, jiandaye na mambo matano kabla matano hajakupata. Jambo la kwanza, hayataka, huu uhai wako ndio kipito yako, uhai wako ndio maisha yako, uhai wako ndio hesabu yako, uhai wako ukutengenezee wewe sasa jambo ambalo litakupelekea kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasr, katika khutba tumezungumzia annas musafiruna ila Allah, ay as-sairuna ila Allah wa ila dari al-akhirah. Watu kila siku wanasafirishwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mamilioni kwa mamilioni. Leo tazama Palestine, watu wanasafirishwa, wale kwale wameuawa kwa dhulma, lakini pia ndio ahadi yao wameandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu tu. Sasa ule ni mshtuko kwako, ujitathmini we mwenyewe, ujue baada ya lile jambo kwa mwenzako, kesho litakuwa ni kwako wewe. Wa idha hamalta janazatan ila alqubur fa'lam bi annaka ba'daha mahmul, beba sana majeneza ya wenzako, jeneza la kesho litakuwa ni la kwako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya ibadallah innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Tunamalizia khutba yetu ya pili. Khutba ni annasu musafiruna ila Allah, watu wenye kusafiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ambaye anayesafiri kwa taa. Ukija msikitini ukasali, maana yake unaitengeneza safari yako mwenye kukutana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ana sehemu zake za kukutana naye. Huwezi kukutana na Allah baa siku moja. Kukutana naye Allah katika zina na maasiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu unakutana naye katika sehemu ambayo ni katika sehemu za taa. Ukija msikitini umekutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatoa sadaka yako umekutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya jema lolote umekutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatoka wewe leo ukaamua ngoja niende angalau hata nikatembelea, ukafanya ziara makaburini, huko utamkuta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi al-Qudsi semaje? Mwenyezi Mungu asema maridtu ya abdi, siku ya kiyama Mungu anasema mimi Allah niliumwa. Mungu huwa anaumwa? Mungu huwa haumwi. Maridtu, mimi Allah niliumwa, falam tazurni, Lakini wewe mja wangu hukuja kunitembelea mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Lau ungelikuja kunitembelea ungenikuta mimi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ningekusamehekea madhambi yako. Hii ni ibada kubwa sana Mungu anaionyesha pale Muislamu unapotoka kwenda kumtembelea ndugu yako anaumwa, au kaenda hapo Mwananyamala, kwenda tu kwa yule ambaye unemjua na yule usiyemjua, pale unakwenda kukutana na Allah. Nani ibada hii anaifanya kati yenu Muislamu? Vitu vya bure hivi mnapewa. Ibada zimekimbiliwa sana hizi. Maridtu ya abdi, mimi Allah niliumwa, falam tazurni, hukuja kunitembelea mimi. Lau ungelikuja kunitembelea ungenikuta mimi Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali toba na kukupa msamaha. Usikubali kuwa nyuma ndugu yangu Muislamu. Pigana katika mambo yaliyo ya kheri. Namalizia maneno Hasan al-Basri. Unasema almu'minu fi dunya kaasiri yas'a fi fakaki rakbatihi la ya'manu shay'an hatta yalqa Allah subhanahu. Haya maneno Hasan al-Basri. Muumini mwenye akili, Muislamu mwenye busara, Muislamu anajijua kujitathmini wakati wake na muda wake katika dunia, siku zote huwa anaishi kama teka aliyotekwa vitani. Wale mateka ambao waliotekwa vitani, kila siku anafikiria namna gani aweze kutoka na kujikomboa ili apate usalama wake. Almu'minu fi dunya kaasiri yas'a fi fakaki rakbatihi, muumini wa kweli ni yule ambaye kila siku anakwenda mbio kujikomboa katika uteka wake. La yaamanu shay'an, hawezi kupata amani ya kitu chochote hata yalqa Allah, mpaka atakapokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia ya abdi udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Mja wangu leo mkutana na mimi Allah, sasa leo mimi nakulipa. Yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua wale wacha Mungu, mwenyeji wao siku ya kiyama atakuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu imagine kwamba siku ya kiyama mwenyeji wako anayekuja kukupokea kutoka kwenye kaburi lako anakuwa ni Allah. Wewe malipo yako atakuwa vipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Annasu musafiruna ila Allah. Acha utani kabisa, lazima ufanye ili mpaka wewe uweze kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje kuwa yeye ndio mwenyeji wako siku ya kiyama. Hii ni Qur'ani, Mungu anasema yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, katika suratul Maryam, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua wale waliomcha Allah, waliokuwa wacha Mungu, waliojua thamani ya pumzi zao, wakajua nini namna ya kuitumia pumzi. Kutwa nzima inapita asubuhi mpaka jioni, Simba, Yanga, zina, subhanallah. Haya ndio tunazungumzia sisi katika maisha yetu. Hiyo pumzi yako ambayo wewe leo unaifanyia utani, hiyo ndiyo capital yako ya maisha, na utakwenda kuijutia kuna wakati. Kwa hiyo hayataka kabla mautika, uhai wako patia faida kabla nini ya kifo chako. Wasihataka kabla sakmika, hii afya ni kudanganya leo unaifanyia mchezo, hiyo afya yako itumie sasa ili ukatengeneza maisha yako duniani yawe mazuri, na pia usisahau kutengeneza maisha yako mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mulkhasul khutba tumezungumza annas musafiruna ila Allah, watu kila siku wanasafirishwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'altu dara tukhbirni anil ahbab ma fa'alu faqalat li aqama qaumun ayyaman wa qad rahalu. Kaburi linauliza dunia, dunia niambie, umewafanya nini wale wajanja walikuwa wao ndio vichwa unga kweli katika dunia, umewafanya nini huko kwako? Subhanallah, dunia akasema kumwambia kaburi, aqama qaumun ayyaman wa qad rahalu, wale wezi waliokuwa, wale wadhulumati, wale washenzi, wale madhalim waliishi hapa duniani, lakini wote kila siku na waleta huko kwako. Mali ara an-nas yudhhibuna wala yurji'un arabu fa aqamu am turiku fa anamu. Nyinyi hamuoni kila siku jeneza likitoka ndani linakutoka na mtu, lakini kitolewa makaburi na haliji na mtu. Hii ufikiri.
Aradhu fa aqamu am turku fa anam, yeye aridhia kulala katika chini ardhi, alalia ubavu mmoja tu, akiacha kitanda chake na mke wake mzuri. Acha utani, lazima tujiandae. Annasu musafiruna ila Allah. Safari hiyo ni ngumu mno, na safari hiyo lazima kila mmoja aitathmini nafsi yake na ajue nini nimefanya kile ambacho kitamsaidia mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الصحابة الجليل منهم سيدنا أبا بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب وعلى سائر صحابة نبينا محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وآل كلماتك إلى يوم الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم دمر أعداءك أعداءك وأعداء الدين، إنك على كل شيء قدير. اللهم قمهم يا ربي، اللهم قمهم يا ربي، ودمرهم يا ربي كل مدمر يا ذا الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر إخواننا في فلسطين واجعلهم قوة يا رب العالمين، واجعلهم نصرا يا ذا الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيم الصلاة.